Bwana, story iliyopo ni kwamba Dogo Janja ndiye msanii pekee wa Bongo Flava ambaye anafaidi kuwa na mwanamke mzuri kuliko wasanii wote wa Bongo Flava. Hiyo ni story ambayo iko mtaani sasa hivi kwamba waja wengi wanasema kwamba Dogo Janja ndiyo msanii pekee ambaye anafaidi kuwa na demu mzuri ama mkali kuliko msanii yoyote wa Bongo Flava. Sijui kama unakubaliana na mimi au la, ama unakubaliana na waja au la, lakini story za mtandao zinasema hivyo. Pointi ambazo zinazingatiwa hapo ni kwamba Irene Uwoya ni mmoja kati ya warembo ambao wameshawahi kushiriki umisi, kwa hivyo alipitia umisi na unajua vile ambavyo mamisi wanakuaga. Misi ni mtu mwenye swags muda wote, misi ni mtu mwenye IQ, misi ni mtu ambaye anapenda vitu vizuri wakati wote. So Irene Uwoya anazo hizo sifa ambazo nimezitaja. La pili ni kwamba Irene Uwoya ukimtazama kwa karibu, kama ni nyama basi unaweza kuitafuna papo hapo. Ni mwanamke ambaye ana mvuto wa aina yake, kuanzia macho, figa, kila kitu alichonacho na mpaka vitu vya ndani unaambiwa yuko vizuri vibaya. Umeona bwana? Sasa kwa maana hiyo basi Dogo Janja anafaidi kitu kizuri ambacho amekipata. Irene Uwoya pamoja na kwamba ana mtoto mmoja aitwaye Krish, lakini bado chuchu zake ni saa 6. Kwa zile picha ambazo tunaziona kwa waja na zitrendisha kwenye mitandao ni kwamba Irene Uwoya ana chuchu saa 6 mzee baba, na kila unapomtazama unapata mvuto wa kuwa naye. Stori zilizopo zinamhusisha pia aliyekuwa ex boyfriend wake, yani Msami. Unaambiwa Msami ni mmoja kati ya wasanii ambao walikuwa wanafaidi sana mapenzi ya Irene Uwoya kwa sababu ni mwanaume ambaye alikuwa anapewa kila anachokitaka kwa Irene Uwoya. Kwa hivyo Irene Uwoya ni mmoja kati ya wanawake ambao wakikupenda anakupa kila unachokitaka kwa wakati wowote, kwa gharama yoyote. Sijui umeelewa. Kwa hiyo basi Dogo Janja anafaidi kwa kupewa kila ambacho anakihitaji kwa wakati wowote. Kikubwa ambacho utakifanya na kumkera Irene Uwoya ni kwenda kinyume na matakwa yake. Yaani kama wewe amekuambia usifanye hiki na ukafanya, basi mtakosana. Inasemekana bwana Msami ndio alikosea hapo na bwana Dogo Janja amefaulu huo mtihani, ndio maana amemwini Irene Uwoya na kumuoa na kumweka ndani. Vitu vingine ambavyo anafaidi sana Dogo Janja ni kwamba atafundishwa Kiingereza na ndugu yetu Irene Uwoya. Ngeli pale ipo, shule ipo. Kwa hivyo hakuna shaka kwamba Dogo Janja amelenga pale ambapo panatakiwa. Waja wanasema Irene Uwoya ni mzuri kwenye mchezo wetu wa kiutu uzima. Kwa hivyo Dogo Janja pamoja na kwamba anatokea Arusha, lakini atafundishwa vitu vya kipwani na ataenjoy vile vile. Simaanishi kwamba upate mzuka ama upate wivu ama upate jazba la kwenda kufanya maajabu kwa Irene Uwoya. Namaanisha uone vile ambavyo watu wanajua kupoint na watu wana bahati zao hapa mjini. So Dogo Janja ni mmoja kati ya vijana wenye bahati waliombahatisha kumpata Irene Uwoya. Unaambiwa vigogo na mali zao na magari yao ya kifahari wametoswa, lakini Dogo Janja amekubaliwa na Irene Uwoya amekubali kubadilisha dini na kuwa na Dogo Janja. Hayo ni maneno ya waja mtaani, na mimi nimekuletea kama ripota yako mnafiki mdaku mdaku ili uweze kujua ambacho kinaendelea sasa hivi. Unaambiwa maisha ya ndoa ni mazuri sana kwa Dogo Janja, na hivi karibuni anatarajia kutoka kitambi kwa vile ambavyo anapewa vitamu na Irene Uwoya. Mimi naitwa Wilson Makangale, mdaku mnafiki, na nawakilisha Makangale TV. Una chochote cha kusema, weka comment yako hapo chini, lakini pia usahau kusubscribe channel yetu Makangale TV. Instagram natumia Makangale moja. So hivyo.